Vipi? Tuendelee?
Kizota, mimi maneno yangu yataendelea kujirudia kila siku kuhusiana na safari yangu.
Madu, mimi nakwambia kama rafiki yako wa karibu, hizo fikra ni potofu za kwenda mjini. Alafu usizani kwamba maisha ya mjini yatakuwa rahisi kama wewe unavyohisi. Maisha ni magumu kila sehemu. Tuendelee kupiga kazi, Mungu akijalia maisha yatakuwa mepesi.
Kweli maisha ni magumu, lakini kuna unafuu. Kwa sababu gani? Kama kilimo hiki ndio kingekuwa ni faida kwetu, basi ingetokea hata siku moja tukapata pesa na tukalea familia zetu vizuri. Angalia mbwari ya shemeji yako Tausi, mwanamke ambaye mimi ninampenda kwa dhati. Atakuja kujifungua mtoto, mtoto atakuja atamkuta baba ambaye sio baba bora. Wacha mimi nene nikapambane, kwa sababu mimi nataka mwanangu akija kuzaliwa anikute tayari niko katika.
Maisha ni magumu sawa, lakini hakuna vitu ambavyo vinatokea tu uvipande leo vitokee kesho. Ni lazima kutengeneza ili tupate mafanikio, na ndio maana tunalima. Wewe ni baba bora mpaka hapo ulipofikia, umezalisha mtoto sasa hivi. Usijidharau Madu. Sisi tunachotakiwa tuendelee kupiga kazi, tumuombe Mwenyezi Mungu atatusaidia.
Yaani sisi tena napo pia tunajiita baba bora sisi. Yaani tunakaa huku kama nani, yani si kama wanyama sisi tunaishi kama wanyama. Hatubadiliki, na siku tunaenda mjini tunaanza yani kujiingiza wenyewe kwenye magari. Mimi nakwambia kweli, yani mimi siwezi.
Twende bwana. Chana naweza fika hapo
Kwa baba bora, yani watu kama vinyesi bwana. Ya. Mimi siwezi kuvumilia. Siwezi kabisa.
Acha nitoe kidogo. Marahaba. Kwa huu ndo ujanja siku hizi umeamua kuishi maisha haya. Ndo maisha uliochagua. Asubuhi nimekuamsha mapema twende shambani. Ukaniambia nitangulie na shangaa haukuja. Sasa hizi nawahi kurudi na kukuta huko na mwanamke ndani.
Kaka naye bwana, kila siku shamba. Jana shamba, leo tena nataka twende shamba, kila siku shamba. Maisha shamba yameshanichosha, mimi nikwambie tu kweli.
Ah, eh? Unajua Maige, haya maneno yangu sio msaafu. Unaweza ukayabadili muda wowote. Lakini utakuja kunikumbuka siku moja. Kwenye dunia sasa hivi hakuna mtu yoyote anaweza kujipatia kipato au chakula bila kufanya kazi. Wewe hutaki kufanya kazi, unataka kuwa mgeni wa nani? Unataka kufanya nini? Kama unaona mimi nakusumbua, umechagua haya maisha ambao unahisi wewe ni sahihi, sawa? Nisamee mimi.
Mimi mwenyewe nimekuwa sasa hivi naweza kujipangia nini zuri na lipi baya. Kwa hiyo wewe niache, nitakuwa najiamulia mwenyewe. Sio tena kuanza mambo ya kuniamsha niende shamba. Nitakuwa naamka mwenyewe najua nafanya nini.
Sawa basi, nisamee mimi bure.
Alafu unaingia na viatu. Baadaye mwenyewe. Uchovu. Simama kidogo.
Ndio unafanya nini?
Nachanja kuni.
Niongee na kitu gani ili upate kunielewa labda? Kila siku mara nyingi huwa nakuelekeza kwamba usifanye kazi ngumu katika hali yako kama hiyo. Unaweza kusababisha matatizo makubwa. Alafu hata wewe mwenyewe pia unaona ni jinsi gani ambavyo tunavyoishi katika maisha magumu kiasi hiki. Si unaona hali yako ulipofikia, si unaona? Sasa kwa nini unafanya vitu hatarishi? Soka yenyewe hujui kupiga, lakini bado unafanya mjeuri. Ah. Tausi. Mimi bado naiwaza safari yangu ya kwenda mjini. Ili swali linakuwa linacheza sana kwenye ubongo wangu kila muda. Tutaishi hivi mpaka lini? Wacha mimi niende mjini nikahangaike, nikapambane, nikatafute ili nirudi na mafanikio.
Hapana Madu. Sasa unafikiri ukiondoka itakuwaje? Utaniacha nikiwa mnyonge na dhaifu sana. Usiende, unajua wewe uwepo wako hapa kwangu unakupa katika hali gani. Naomba usiende.
We Chukia. We Chukia.
Abe.
Aha, unisikia au dharau?
Bwana nini?
Wewe unasemaje wewe? Unasemaje wewe? Aniambie jana ulikuwa wapi? Jana ulilala wapi? Na maana ninavyoongea unisikia au ndo unajifanya uongee sasa hivi bubu? Hivi una matatizo gani wewe mtoto wewe? Unataka niongeeje mpaka unielewe lakini Chukia? Eh? Kwa hiyo unataka kuniambia wanaume duniani umeumbiwa wewe? Wewe ukikaa mawazo yako unawaza wanaume. Jana ulikuwa wapi na kuuliza? Yaani mdogo wangu una mwili mkubwa, akili umeziweka nyuma. Una matatizo gani wewe? Unataka niongeeje? Eh? Yaani akili zako fyatu kabisa, yani ubongo wako unacheza, uelewi, ufikiri wala uwazi. Wewe nani? Yaani unajiamini tu, unajiachia tu. Una akili gani mbovu wewe? Pumbavu mkubwa. Unataka nivue nguo ili unielewe kama naongea, si ndio? Sina naongea na wewe. Kati ya mimi na wewe nani mkubwa? Sasa kwa nini unanifanyia vitu vya ajabu nikikwambia hutaki kunielewa? Umerudi unaingia ndani, umeniona hapa mimi nimekaa kama jini, si ndio? Kazi kufanya utaki, mimi ndo nikufanyie kazi, wewe unakaa unakula, unalala tu. Mpumbavu mkubwa. Toka hapa nisikuone mbwa wewe. Toka, muangalie kwanza umejaza mafurushi tu nyuma, akili una. Shetani wewe. Kama huwezi kukaa na mimi, tembea mbele. Kahaba wewe. Wewe.
Sasa mke wangu, nikuulize kitu. Hivi unahisi labda huyo mtoto akija kuzaliwa atakuwa mfano nani?
Sana sana
Aya. Hawezi kufanana na wewe bwana.
Sitaki achukue miguu yako hiyo.
Ikoje?
Mbaya.
Mbona kwangu nimekaa kama kina nini? Chotea mchanga kile kijiko. Unajua sisi wanaume ambao tunaishi na wanawake wazuri kama nyinyi, mara nyingi tunaishi katika mitihani mikubwa sana, kwa sababu tunaishi kwa hofu kwamba muda wote tunaweza tukanyakuliwa ndege wetu, ndege wakanyakuliwa. Kwa hiyo tunakuwa tunapambana katika utafutaji wa pesa ambao mpaka akili zinachanganyikiwa.
Tausi, mke wangu.
Mwambie mume wangu.
Unajua maisha bila pesa sawa sawa na kazi bure. Mimi nilikuwa naomba ungeridhia moyo wako, yani ungefungua tu moyo wako ukaniruhusu mimi niende mjini kutafuta pesa, kwa sababu muda wote unaweza ukamkaribisha huyo kiumbe hapa duniani, alafu akanikuta mimi baba mwenyewe niko hivi tu hayawani, sieleweki, itakuwa ni dharau kwangu, najua. Kwa hiyo ungeridhia moyo wako ili mimi niende nikatafute pesa, kwa sababu kule mjini kila hata kama ukifanya kibarua kidogo tu unaweza ukapata pesa. Na mimi kama nikiwa kule nakuwa nakutumia au nikiwekeza mpaka nikija nikirudi huko, ina maana tutaishi vizuri, tutasahau haya maisha ambayo tunaishi.
Unajua mume wangu, mimi sio kwamba sihitaji uende mjini. Ukienda mjini utaniacha na nani na hii hali yangu? Au unataka kuniacha? Labda unataka kuniacha nani?
Siwezi kuacha.
Mimi sitaki uende mjini.
Tausi. Ah. Ah. Mama yangu, mama. Mungu wangu. Mi mja wako mimi, mi mja wako Mungu wangu, kwa nini? Ah.
Mume wangu,
Eh?
kwa nini unalia?
Ha?
Kwa nini unalia?
Nipo kawaida.
Upo kawaida na unalia?
Sielewi kwa nini nalia ila.
Kuna tatizo?
Sijui. Lakini tuane.